Assalamu alaikum, habari za mchana ndugu zangu wanahabari. Pamoja nami niko na project manager wetu ambaye nilimtambulisha, anaitwa Belinda, naye pia kushoto kule kabisa mwakilishi wa kampuni ya Data Internet Center ambao wao ndio wamepewa jukumu la kuwa mawakala wa tiketi kwenye viwanja vya mpira hususan uwanja wa Taifa na Uhuru. Lakini pia ninaye mhasibu wa klabu ya Simba ndugu yangu Suleiman. Tuko hapa kueleza yale ambayo tumeyapanga kuwaambia Watanzania na kupitia kwenu vyombo vya habari, basi tunaamini yatawafikia. Kama ilivyo desturi, mkutano huu uko moja kwa moja kupitia kwenye accounts zetu za Simba, lakini pia kupitia kwa partners wetu ambao ni official broadcaster wa Simba Sports Club, Azam Media, kwa maana ya Azam TV, ambao nadhani wanarusha kupitia Azam Sports 2. Leo tuna machache na mengi haijulikani, lakini kimsingi ni kwamba tunayo mambo ya kuzungumza na Watanzania. La kwanza, kama mlivyoona katika kurasa zetu za Simba, klabu ambayo itakayocheza na Simba siku ya Jumamosi tarehe 22 ni Vitalo ya Burundi. Inatoka katika mji wa Bujumbura. Ni klabu kubwa kuliko klabu yoyote pale Burundi. Itawasili siku ya Ijumaa saa 5 kwa ndege ya shirika la ndege la Air Tanzania. Yako mengi yanasema, why mmechukua timu kutoka Burundi? Why Burundi? Kwanza lazima tuiheshimu Burundi kama nchi, lakini tuiheshimu Vitalo kama klabu kubwa kabisa katika nchi ile. Vitalo ina historia kubwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ya Kati. Vitalo ishacheza mpaka Champions League kama Simba vile. Wachezaji wengi wakubwa wa Burundi wamepita Vitalo. Hawa waliokuja hapa wamekuwa matop scorer, kina Tambwe, kina Mavugo, na wachezaji wengi wameshapeleka professional wengi Ulaya. Ni timu yenye washabiki wengi kuliko timu yoyote pale Burundi. Na Burundi kama Burundi, mnafahamu hata kocha wa nchi hii wa timu ya taifa anatoka Burundi. Of course tulifanya jitihada kubwa za kutafuta timu kutoka nchi nyingine, lakini mnafahamu situation ya kidunia ilivyo. Our first choice yetu, nikiwaambia mtashangaa, tulikuwa tunataka kucheza na National Ahli kwenye Simba Day, lakini corona tumefanya jitihada zote za kawaida, imeshindikana. Hakutokeki. Kuna baadhi ya nchi nyingi hazitokeki, nyingine hata haziingiliki. Tukenda Zambia, tukenda mpaka West Africa, lakini hali ndio hivyo, imekataa mwaka huu. Hata kupata kucheza tu hiyo Simba Day mwaka huu ni kwa sababu Simba ina ushawishi mkubwa sana. Kuwapata tu wa Vitalo wenyewe ibidi tutumie nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kwa uwezo wao Vitalo tunaamini kitakuwa kipimo kizuri, lakini itakuwa burudani kubwa uwanja wa Taifa. Kiufundi hiyo mechi watakuja kuzungumza wenyewe coaches wa timu zote mbili, lakini niwaambie kwamba Vitalo watawasili siku ya Ijumaa saa 5 asubuhi. Shughuli za wiki ya Simba Champions Week zinaendelea kama mnavyofahamu. Leo tuna ile blood donation inaendelea mpaka kesho na siku ya Ijumaa yake, lakini pia kesho kama nilivyowaambia kwenye press ya mwanzo kwamba wachezaji wa klabu bingwa watakwenda pale Uhuru Mchanganyiko, shule ya Uhuru, kuzungumza pamoja na kupeleka kile ambacho tumejaliwa Kama club angalau kuchangia mahitaji ya ile shule ambayo ina watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo shughuli hizo zitafanyika kesho siku ya Ijumaa. Kutakuwa na press ya coaches wa timu zote mbili itakayofanyika uwanja wa Taifa saa 8 alasiri, coach wa Simba na coach wa Vitalo, mara baada ya kuwasili kwa timu ya Vitalo, na timu zote mbili nadhani zita train pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, zitapishana kama tulivyofanya mwaka jana. Jumamosi ndio Kidile Mwali Kivika, yani ndio jambo letu wenyewe. Mechi itatanguliwa na burudani mbalimbali za wasanii mbalimbali. Watakuwepo Twanga Pepeta, The African Stars Band, Tundaman, Mwasiti, lakini kipekee safari hii atakuwepo mwenye mziki wake Afrika, Diamondplatnumz Mwamba. Nasib Abdul ataongozana au atashirikiana na wasanii ambao nimewataja, ataongoza ni kama concert hivi, kutakuwa na kama concert. Anakusudia kufanya dude fulani hajawahi kufanya kwenye medani zetu za kisoka, na kwa kupitia hilo, kesho kwenye Radio Wasafi pale Wasafi FM asubuhi kutakuwa na jambo pale, very surprise, big surprise kwenu wanasimba wote kokote mlipo. Kuna big surprise pale kesho asubuhi, lakini niwaambie kwamba Nasib Abdul, Tundaman, Mwasiti, Twanga Pepeta wataongoza burudani. Milango tutafungua saa 2 asubuhi kwenye viwanja vyote viwili. Niliwaambia tutatumia viwanja viwili. Uhuru Stadium ambapo tutaweka big screens za washabiki kuona kokote utakapokaa pale uwanja Uhuru, utaona matukio yote na utapata moja kwa moja sound inayotokea Benjamin Mkapa. Kiingilio chake kule ni shilingi 2000 na wachezaji pamoja na staff wa technical bench watakwenda Uhuru kwanza kupungia washabiki. Yaani wakati wanakuja watatumia uwanja wa Uhuru kwenda kusalimia washabiki waliokuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo licha kwamba utaangalia kupitia big screen, lakini utapata fursa ya kuwaona miamba kina Bwalya, kina Onyango, kina Mugalu. Hatujasajili kitoto, tumesajili wanaume ili kwenda kushinda ubingwa wa Tanzania tena, ngao ya jamii tena, federation tena, na kufanya vizuri zaidi kwenye Champions League. Our target ni semi final Champions League. Our target, narudia target, maana Waswahili nyewe kidogo mnapataga tabu kuelewa neno target. Naweza kusema Simba ahidi kufika nusu. Target, malengo. Klabu yote kubwa lazima iwe na target. Kwa hiyo washabiki wale kwa kiingilio chao cha shilingi 2000, licha kwamba wataona matukio yote kupitia hizo screens, lakini pia wachezaji wetu watakwenda kuwasalimia kabla ya kuja huku Benjamin Mkapa. Viingilio kwenye mechi hiyo mzunguko ni shilingi 7,000. Yaani unaona burudani, unamuona Mugalu Bwalya, unamwangalia Diamondplatnumz Nirudie, unamwangalia Diamondplatnumz, Bwalya Mugalu, Chama akichanganya, Mikisoni ya Kifenti kwa 7,000. Saba brothers. 20,000 VIPC, 30,000 VIPB na 40,000 VIPA. Narudia, 2,000 Uhuru Stadium, 7,000 mzunguko, 20,000 VIPC, 30,000 VIPB, 40,000 VIPA. Na kutakuwa na ticket za Platinums 150,000. Na package yetu naielewa, anaoipata huyo mshabiki anaokata ticket ya Platinums atapata jersey na vikorombwezo vyake, atakuwa na kibegi chake kwanza, lakini atapata chakula, usafiri maalum unaoambatana, escort ya polisi kutokea Serena Hotel. Hili jambo tulilianza Simba, wenzetu kuna wakati walijaribu kuiga wakashindwa completely. Huwezi kulifanya hili kama una watu kama hawa ambao ni wanajua hayo mambo. Huwezi kujaribu, sio kila kitu wanaambia jamani waige. Jambo hili sisi tunalifanya kwa weledi sana. Kwa hiyo kutakuwa na hizo ticket za Platinums 150,000. Tiketi zote zitaanza kuuzwa kesho asubuhi. Nimeambiwa kuna msanii hapa amethibitisha anaitwa Meja Kunta, naye atakuwepo. Meja Kunta. Lakini msisahau ile show yote ya mziki yule pale, tutakuwa na MC wetu atakuwa Mpoki. Hatutanii. Yaani tuko serious kwenye mambo haya. Kuwaburudisha Watanzania tuko hatutanii. Tunataka ile hela ya mtu iwe ifanane na ile value for money iwepo. Yaani mtu analipa hela yake, alafu unamfanyia masiara, analipa hela yake aenda kuona Simba, hapo aenda kumuona Diamondplatnumz. Umeelewa? Yaani unalipa hela kweli. Lakini niwaambie wale watakaokata tiketi 10 wa kwanza kwenye zile za Platinums watapata fursa ya kuhudhuria tafrija maalum itakayofanyika hapa Serena Hotel ya kufunga, yani ile Simba Wiki inaisha Jumapili saa 1 jioni. Kutakuwa na dina maalum Makei pale itakayohusisha Simba senior team, timu yetu ya wanawake ambao nao ni mabingwa wa ligi ya wanawake, wageni wetu Vitalo, viongozi wa Simba na wageni waalikwa. Wale watakaokata tiketi 10 wa kwanza kwenye zile tiketi za Platinums watapata ofa ya kuhudhuria hiyo tafrija, kula chakula na wachezaji wa Simba na kupata burudani itakuwepo. Jumamosi baada ya mechi kwisha, tunatarajia kuwa na after party elements. Yani ni dude fulani tumeliandaa hivi. Yani limekamilika kamilika, hatujaacha mahali, yani hakuna mahali tunakuacheni gap. Lakini Jumamosi kuna big surprise. Bwana, Jumamosi kuna big surprise pale. Hatuisemi hiyo, itakuwa surprise ya funga mwaka. Haijawahi kufanyika na tukifanya haitawahi mtu mwingine kuiga. Na ukiiga utaonekana Chale tu. Yaani utaonekana kama Charlie Chaplin. Kwa hiyo Jumamosi tutakuwa na surprise ambayo haijawahi kufanyika, na mwingine akijaribu kufanya ataonekana nani? Chale. Tumejipanga kuwapa burudani wana Simba, tumejipanga kuwapa uhondo wana Simba, lakini tumejipanga vile vile hata wale ambao hawatakuwepo, labda wako mikoani, wana udhuru, wana jambo lolote, basi wakikaa kuangalia Azam TV wapate burudani. Watu sasa, mbona nyinyi mnachelewa kufanya mapromo? Promo ya mpira inahitaji miaka 3.
Nyinyi mshasikia Simba afanya promo miaka mitatu kabla? Hatufanyi, sisi tunajua nini tunachokifanya. Very professional, tunajua, tuna experience, tuna exposure. Maana unaweza ukawa na experience afu una exposure. Sisi tuna vyote viwili. Yaani haya mambo ni mambo yetu. Yaani idara yetu imekamilika kwenye mambo haya. Our expectations ni watu 100,000 kuhudhuria, 60 kule 40 huku. Alafu tunaweza kawa na 10 wengine wanazunguka zunguka wanafanya dhikri pale nje. Ndio, na wana Simba wanatuamini, watajaza viwanja vyote viwili. Tunakwenda kuweka rekodi ya Afrika, hakuna klabu iliyofanya hivyo kwenye mchezo mmoja kujaza viwanja viwili, na tunao uwezo huo, tusha prove hivyo mara kadhaa. Hili hawawezi hata kuiga, maana mwingine ndio ukaiga hili, hata kuiga hawawezi. Mimi nawapa milioni 100 kama kuna club nyingine inaweza kajaza viwanja viwili zaidi ya Simba Sports Club. 100 natoa mfukoni, nao mimi hela ya kutosha kuwapa 100 natoa. Udadeki mchezo nini? Wewe ndio ukajaza viwanja viwili wewe. Unahitaji msuli, unahitaji ushawishi, unahitaji power, unahitaji uwe na kikosi, unahitaji uwe na uwezo wa kusema, kuambia watu why tunataka viwanja viwili vijae. Na tutafanya. Hakuna mtu hata mmoja mwenye mashaka kwamba hilo jambo linatimia. Wana Simba, twendeni tukaprove nchi hii na tukawaprove Afrika sisi ndio club kubwa, tukajaze viwanja viwili pale. Tumewekea viingilio very friendly na tumewekea burudani ya kutosha. Diamondplatnumz. Wewe unajua show ya Diamond analipa bei gani? Nadhani sisi tunatania kwenye shughuli ya entertainment. Hatufanyi makosa. Mwakani unaweza ukasikia pale mpaka nani akaja pale. Acha nisije nikasema maneno mengi hapa. Maana na raha leo. Wengine wanasema oh bwana, juzi umetuma sijui clip. Ile clip ilikuwa ina uhusiano. Afya yangu mnaona niko imara. Baada ya jana madaktari kunipima, naendelea tena, nipo mpaka mwaka 2000 sijui na ngapi. Kwa hiyo ile clip, futa habari ya clip. Madaktari jana wamesema uko fiti jana, ndio maana nina raha. Wamenipima, wamesema vifua, mapafu yote yako sawa, moyo. Kwa hiyo naendelea. Habari zenu za kusema ile clip, nipo, siondoke. Kama mnaniombea niondoke, nipo. Sawa? Namuita hapa project manager, anataka kuzungumzia swala la Platnumz. Aitolee kidogo maelezo, lakini ana jambo la Equity Bank, alafu baadaye tutawapa watu wa hesabu na watu wa mambo ya tickets watueleze, kwa sababu hii ticket iko wapi leseni? Guys, nazoeaga kukopi. Hawa da internet, nani anaita? Da internet, da Internet Center, hawa ni hatari. She tiketi wewe utaigaje? Hawa waambieni waliozoea makaratasi hiyo wanaweza kufyatua. Wataielezea wenyewe ubora wake. We hii huwezi maana ukiweza kuiga hii wanaweza ukaiba hata benki. Hii ni kama smart card. Yaani ni smart card. Hii ni kama nyinyi nitoe smart card hapo. Sije mkana nini? Ni benki gani chague? Eh? Ngoja niwape smart card moja muone ya Simba ile. Umeona hii smart card ya Simba hii? Ya Equity nadhani. Unaona? Ni kama hii tu, yani hazina tofauti. Yaani ndio tiketi zitakavyokuwa. Ndio maana zinaanza kuuzwa kesho, kwa sababu hatuogopi mtu atakayeweza kufyatua. Utafyatuaje? Zamani ulikuwa inabidi ukate tiketi ziuzwe siku ya mchezo, kwa sababu tunaogopa wajanja wajanja. Hii ni kadi kama ya benki. Guys, tuko vizuri. Simba tunaanza. Wengine baadaye nayo itabidi waelekeo, lakini linaanzia kwenye mchezo wa nani? Wa Simba, kwenye Simba Day. 2000, 7, 20, 30, 40, laki na nusu. Hivyo ndo viingilio vyetu.